Anaufananisha ufalme wa Mungu na hazina iliyofichika. Mmoja alipoigundua akaenda kuuza vyote alivyokuwa navyo, akaenda kununua hazina hiyo. Lakini tena naendelea kuifananisha, ufalme wa Mungu ni kama lulu yenye thamani kubwa, ambayo mmoja alipoigundua tena akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo ili aweze kupata hiyo lulu yenye thamani kubwa. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, hazina ni kitu chenye thamani kubwa, lulu ni kitu chenye thamani kubwa. Na hivyo maisha yetu ya Kikristo ama Ukristo wetu una thamani kubwa sana. Ni zaidi ya lulu na ni zaidi ya hazina. Maisha mazuri ya Kikristo ndiyo ambayo yanakujenga uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Kwa sababu hiyo, tutumie gharama yoyote, uwezo wetu ambao tunao wa kimwili, kiroho na kiakili, ili kweli kuushika Ukristo wetu usichafuke. Tutumie mali zetu, akili zetu, nguvu zetu, isitokee iwe kwa makusudi ama kwa uzembe, mmoja akaharibu ukatoliki wake, au mmoja akajisikia sasa nina uwezo wa kufanya mwenyewe bila kuishi maisha mazuri ya Kikatoliki, maisha mazuri ya kiimani. Imani Katoliki ni zaidi ya lulu, imani Katoliki ni zaidi ya hazina, kwa sababu ukiishi vizuri kwa kumpendeza Mungu, una uhakika kuwa na maisha mazuri yajayo. Tumwombe Mtakatifu Yosefu atuombee. Hata mara moja tusidharau Katoliki wetu, hata mara moja tusirudi nyuma, bali tuone ni maisha yenye thamani, maisha yenye kutuleta karibu na Mwenyezi Mungu. Tuungane na Wakristo wenzetu katika nia zifuatazo.